Baada ya Rais William Ruto kuzindua rasmi huduma ya reli ya abiria almaarufu commuter train kutoka katikati ya jiji la Mombasa hadi Miritini kwa nauli ya shilingi 50 pekee, wakazi na watoa huduma za usafiri wamepokea hatua hiyo kwa maoni tofauti. Wafanyikazi wa teksi wanasema mradi huo utakuwa changamoto kwao, kwani abiria wengi sasa watakimbilia huduma nafuu ya reli badala ya teksi.
Watu wa town center hao ndio watafaidi sana, lakini hizi vitongoji vingine kama eneo la Changamwe, itabidi kama ulikuwa unaenda usafiri wako ni wa matatu, uende na matatu. Kama itakuwa uende na taxi, wewe ni wa taxi. Kama uko na haraka utachukua taxi ikukimbiza mara moja kuliko kwenda town ungoje hiyo ya 50.
Imetuaffect sana kwa sababu tunategemeanga tukibeba kama maybe tumebeba kutoka town kwenda SGR, to expect pia kubeba kutoka SGR kwenda town. Lakini sasa hii SGR imekuwa inabeba watu wenye tunategemea, inabeba inapeleka town. Sasa upande wangu mimi naona ni kama imetukoroga sana. Tukibeba kama taxi, kuna taxi mara mbili. Kuna taxi inabeba public ambapo kila mtu analipanga 250, na kuna taxi ya kama Uber una request mtu mmoja, kama ame request watu watatu inakuja kama 1000 ama 800. Sasa imekuwa changamoto sana, kama mtu anabebwa na 50 bob anaweza kupanda ya 250, inakuwa ni ngumu sana. So unapata watu wote wataegemea upande wa kwenda na hiyo SGR, ambapo sisi watu wa taxi ukweli tunaumia kabisa.
Mimi ni Tony Otieno, taksi wa Mikindani. Mi sijaona makosa yoyote ya train ya kukuja nini kwenda town. Unajua kila mtu ako na riski yake. Kwa kila jambo ikikuja, Mungu pia anafungua njia nyingine. Sasa mi sijaona shida yoyote kwa hiyo train.
Kwa upande wa waendesha bodaboda, baadhi wanalalamika kuwa riziki yao huenda ikapungua kutokana na kupungua kwa abiria.
Kama venye wazungu wanasema, when one door is closed another one is opened. Sasa mimi kwangu mimi ndio nitapata changamoto, lakini najua Mwafrika Mkenya ni yule yule, bado atachelewa. Hii itakwenda na matime. Lakini mimi ile yangu ile, ule mteja atakuja ana dakika 10 za kufika SGR, atakuja nimfikishe kule. Kwa hivyo sijatupa imani bro. Bado najua anayependa riski ni Mwenyezi Mungu, si Ruto ama nani. Ni Mwenyezi Mungu.
Mara nyingi sisi hapa kama boda tumekuwa tunapata kazi sana kuhusu kusafirisha wale wateja wetu kutoka hapa hadi SGR. Tulikuwa tunawapeleka kwa shilingi 300 kwa mtu mmoja, lakini sasa hivi train vile imekuja hapa itakuwa inasimama hapa Bangala, ni stage ambayo stage mpya ya train na inalipisha shilingi 50 mtu mmoja hadi wapi? SGR. Sasa sisi kwa mapato yetu tunajua kwamba tutakuwa affected, hatutakuwa tunapata wateja kama kawaida, ambapo tumekuwa tutapata kwamba tutakuwa tunaumia, mapato yetu itakuwa chini, na hivi ni kwamba sekta yetu ya bodaboda itarudi chini.
Hata hivyo, wakazi wa Miritini wamepongeza mradi huo, lakini wakataka nafasi za kazi zinazohusiana na huduma ya reli zipewe vijana wa eneo hilo.
Mimi nashukuru kwa yale Mheshimiwa Ruto aliongea kuhusu kwamba watu watakuwa wanapanda kwa shilingi 50. Nilifurahi kwa sababu nilijua kwamba sisi kama wakazi hapa tutanufaika. Lakini mbali na kunufaika, hii kazi iko karibu na sisi ambao kwamba most tungefaa kufaidika sisi hapa hivi. Hapa tulipo tuko na watoto. Watoto wenyewe wamesoma mpaka form 4, wako na certificate.
Katika station iliyofunguliwa pia vijana hapa nao wanufaike na kazi, wapate kupata kazi. Si hatu wametufanyia vile, halafu tena kazi pia kwetu iwe ni ya duni, hakuna kazi. Tutolewe watu kutoka Nairobi waje wawekwe hapa, na mimi bado mimi na certificate zangu nitapata kazi kivipi?
Mradi wa SGR umekuja kwetu, lakini sasa serikali haijatupatia mwongozo wa jinsi kazi itakuwa inafanywa. Kwa hisani ya serikali tupe kazi kama vijana ili kuimprove our living standards, kwa sababu tukikaa hivyo hivyo uhuni unaongezeka, mambo mengi yanatokea mtaani. Sasa tunaomba tu kazi kwa vijana irudi, na pia tuchukuliwe kama kwa payslip, si mambo na contract.
Mwanzo mpya, mambo mapya, kilio cha wakazi wengi wa eneo hili la Miritini.
Ni kuwa wakumbukwe kutokana na zile kazi zinazotokana na huduma mpya hii ya reli ya kisasa inayobeba abiria kutoka maeneo ya Miritini hadi katikati mwa jiji la Mombasa kwa shilingi 50 peke yake. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka hapa eneo la Miritini, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.